Tunapata matokeo, sijajua wanazungumzia matokeo gani. Mchezo wa mpira matokeo yake ni ushindi. Simba Sports tumepata ushindi kwenye mechi mbili, inatosha kabisa. Tumemfunga Prison, tumemfunga Mbeya Kwanza. Hayo ni matokeo, hayo ni ushindi na hayo ndio malengo. Sisi kama Simba tumetimiza malengo yetu ya kupata ushindi, tunasema alhamdulillah, inatosha. Pointi 6 katika mechi mbili ni jambo kubwa, ni maximum malengo ya timu. Kila timu inacheza kupata pointi 3, tumezipata pointi 3. Labda swali la msingi ni kwamba inaonekana ushindi ni mgumu. Yes, ni kweli tunakiri ushindi ni mgumu, lakini hiyo ndo maana halisi ya ligi kuu ya nchi. Ligi kuu ya nchi lazima iwe na mechi ama iwe na matokeo ambayo yasiyotabirika. Haipendezi, hainogi, haifurahishi. Unakwenda kwenye mchezo tayari watu wana matokeo, tayari watu wanaweza kutabiri, tayari kila mtu anajua tu fulani anafungwa. Hiyo inakuwa sio sifa ya ligi kuu. Sifa ya ligi kuu, mnaingia kwenye mechi mnashika roho, yani timu A inashika roho, timu B inashika roho, mpaka baada ya dakika 90 ndo mtu anashangilia. Hiyo ndo maana halisi ya football, yani ni yale mateso ambayo unayapata kabla ya kufikia kwenye ushindi.
Hongera kwa mchezo wa leo kwa kuweza kujinyakulia pointi zenu tatu za ushindi. Lakini ningependa uzungumzie kwamba kuna maneno yanaendelea kuzungumziwa kwamba goli la leo limekuwa la kimchongo, yani halikueleweka. Umelionaje kwa upande wako?
Ni goli halali, ni goli zuri, ni goli tamu, ni goli la ushindi. Inatosha kusema hivyo. Kila mtu ana maoni yake, lakini mwisho wa siku sisi kama Simba Sports tunasema ni goli letu, ni goli zuri, ni goli la Chama, limetupa alama 3, ni goli la timu. Hatuwezi kujadili wanaosema hivyo, wanaosema hivyo, hatutaki kujadili nao hao. Sisi tunaangalia tumescore goli letu, limetupa alama 3. Clatous Mwamba Chota Chama anaandikisha goli lake la kwanza kwenye ligi kuu ya NBC 2021 2022.
Tofauti na Bernard Morrison, lakini pia tukimrudia ambaye alikuwa mfungaji mkuu au alikuwa mfungaji bora wa msimu ulioisha, hapa namzungumzia Bocco. Kwa msimu huu amekuwa kama vile kiwango akieleweki mpaka dakika hii tushaigawa ligi. Kwa kama afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, unalionaje jambo hili?
Hajafunga katika mechi 5, kidogo inaweza ikashtua, lakini ubora wa Chama ubora wa Bocco bado uko pale pale, quality ya Bocco iko pale pale, uwezo na uwezo wa kufikiria wa Bocco uko pale pale. Ni kipindi tu cha mpito kinampitia, na hii inampitia kila mtu duniani. Kuna siku unaamka huna hela, kuna siku unaamka una hela, ndivyo ilivyo. Kuna siku unaamka unafunga, kuna siku unaamka haufungi, lakini yote hayo hayana umuhimu hata kidogo. Tunaangalia zaidi matokeo ya timu. Bocco akiwa kiwanjani, timu inapata ushindi. Hilo ndio ambalo wana Simba tunahitaji hivi sasa. Kwa hiyo nani kafunga, nani hajafunga sio muhimu kivile. Tunaendelea, walimu wanaendelea kufanya kazi mazoezini, kila mmoja awe na uwezo wa kufunga, lakini kwa sasa tunachoangalia goli limefungwa na Simba imepata ushindi. Bocco siku moja atarejea, na si swala la muda mrefu, ni swala la muda tu, kwa sababu quality bado ipo. Ukimtazama ambavyo anacheza Bocco, unaona kabisa akili ya mpira bado ipo. Pamoja na kwamba hajafunga Bocco mpaka hii leo, lakini Bocco bado ni mshambuliaji mzuri, ni mshambuliaji bora kuliko washambuliaji wote ambao mpaka hivi sasa wana magoli 6 na magoli 5. Bado Bocco atasimama kuwa John Raphael Bocco Adebayo the captain.
Sasa tumeona leo tumemaliza mzunguko wa kwanza, tunarejea kwenye mashindano ya kimataifa. Performance ya Simba na aina ya matokeo wanapata, wanahisi kama hawezi kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Kwenye mechi ya kimataifa unapocheza na ASEC Mimosas hawawezi kucheza kama ambavyo wanacheza Mbeya Kwanza, timu nzima inakaa nyuma. Kwenye mechi ya kimataifa RS Berkane hawezi kucheza kama anacheza na Tanzania, kama anavyocheza Tanzania Prison, timu nzima inakaa nyuma. Wale tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu, mchezo wa kujiachia, mchezo wa nafasi, mchezo wa kushambuliana. Tunapata tabu kwenye aina ya michezo hii ambapo watu wanakaa nyuma, watu wanapoteza muda, na ndio maana ukiangalia mechi zetu mbili hizi makipa wote wamepewa kadi za njano kwa sababu ya kupoteza muda. RS Berkane kipa hawezi kupoteza muda kama anavyopoteza Kadedi. Mchezaji ama kipa wa ASEC Mimosas hawezi kupoteza muda kama ambavyo amepoteza Benedict Haule. Ni na kwenda kucheza na wakubwa wenzetu, watakuwa free, watafunguka, tutashambuliana, na hiyo ndio boli ambalo Simba Sports tunalipenda, tuna enjoy kucheza. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa na kwenda kushuhudia quality tofauti kabisa ya mabingwa wa nchi.
Sawa, msemaji wa Simba baada ya sakata la Morrison kusimamishwa, msemaji wa Yanga Haji Manara alisema kila anayeua kwa upanga naye anauliwa kwa upanga. Nyinyi mliomchukua Morrison kwa kuamini kwamba Yanga wakumfanyia fair kwa vitimbo alivyofanya. Sasa hivi vitimbo amekuja kuvianzisha Simba na wao wanasema kila alioua kwa upanga naye anauliwa kwa upanga. Comment yako ni nini?
No comment.
Sawa, tuliona uliposti picha baada ya sare ukasema tumefurahi. Ile picha ina competition pamoja na matokeo ya leo.
Picha jana, picha leo.
Picha uliposti jana.
Tulifurahi na tusiwe ama nisiwe mnafiki, matokeo jana yametufurahisha, niseme wazi tu, sare ile imetufurahisha. Na imetufurahisha kwa sababu gani? Imewakumbusha wenzetu misingi halisi ya football, kwa sababu tayari walikuwa washaanza kujipa ubingwa. Tukawaambia hakunaga ubingwa wa raundi 13, ubingwa wa raundi 12 hakuna. Ubingwa utaamuliwa huko kwenye raundi ya 30, 29, 28. Kwa hiyo ile sare ilikuwa ni kuwakumbusha hata wao kwamba ligi bado mbichi, kuna kusare, kuna kufungwa. Kwa hiyo wametoka sare, tumefurahi, tunasubiri wafungwe tufurahi zaidi, na sisi tuje tuwafunge raundi ya pili tufurahi zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba adui muombe njaa.
Na sasa hapo tunasema adui muombe njaa. Ni kama ulipiga mpira kwenye miba jana ama leo uliamsha dude baada ya kuposti caption ya CEO Barbara ambapo yupo nchini Kameruni kwenye ziara yake. Ukasema CEO lazima afate taratibu za kimsingi, lakini sio CEO ambaye anazunguka mitaani na kwenda kutafuta wanachama. Waliinuka wengi na kujibu, kila mmoja aliingia porini na kutoa caption yake. Ulitegemea hichi ambacho ulichokifanya kimekuja kuzaa matunda?
CEO wetu Barbara Gonzalez yupo Cameroon na muda huu anakwenda kuangalia finali ya AFCON. Si kila mtu anapata mwaliko kama huo. CAF wanaalika watu mardad, wanaalika watu smart. Kwa hiyo mimi nilichokizungumza ndo hicho tu kwamba CEO wetu kwa umaridadi wake, kwa brand kubwa anayofanyia kazi, amepata mwaliko kwa sababu CAF wakiangalia Tanzania wanaiona Simba Sports, wakimwangalia kiongozi bora wa mpira wanamuona Barbara, ndio maana akapata mwaliko.
Lakini zile comment nyingine ambazo watu wanaenda kutoa picha ambazo Senzo akiwa na watu tofauti tofauti kwenye majukumu tofauti tofauti ya klabu yake, ulikutana nazo na ulijisikiaje baada ya kuona kama watu wameamaki vile?
Dawa imeingia.
Dawa imeingia.
Dawa imeingia.
Sasa tuzungumzie issue ya mashindano ya kimataifa. Simba tutegemee moja plan yenu kucheza hatua nusu finali. Tuambie neno moja mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba kwanza asanteni sana. Tulikuwa hapa siku ya Alhamis mchezo dhidi ya Prison. Tupumzika masaa machache tu mkajichanga changa tena pamoja na ugumu wa maisha, lakini mmekuja tena hii leo Jumapili kuja kuiangalia Simba Sports. Haya ni mapenzi makubwa sana na timu yenu. Hatuna cha kuwalipa kama utawala zaidi ya kuendelea kuwafurahisha, zaidi ya kuendelea kuitengeneza timu ya kiushindani ili muendelee kupata ile ladha ya Simba Sports. Tumemaliza hilo la ligi kuu tarehe 13, na hili ni muhimu zaidi. Tuna mechi hapa dhidi ya ASEC Mimosas. Bonge moja la mechi, mechi kubwa kabisa barani Afrika. Tumeruhusiwa mashabiki 35,000. Jukumu letu ni moja tu, hao 35,000 ambao CAF wameturuhusu ni kuja uwanjani, asibaki hata mmoja nyumbani hiyo siku, kwa sababu hiyo siku ya tarehe 13 hakuna mechi yoyote itakayochezwa Tanzania. Mechi ni moja tu ya mnyama Simba. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mashabiki wote hiyo siku hawana pa kwenda, wote watakaa nyumbani, lakini shabiki wa Simba ana sehemu ya kwenda, ni uwanjani. Kwa hiyo ukikaa nyumbani, tafsiri yake ni kwamba wewe umejifananisha na shabiki wa Mtibwa, wewe umejifananisha na shabiki wa Mbeya Kwanza, wewe umejifananisha na shabiki wa Azam. Tuwe tofauti, tukuje kwa Mkapa, yani tuwaache nyumbani, sisi tuje uwanjani, tuwe tofauti. Na hiyo ndio Simba Sports Club. Tarehe 13 tutakuwa na burudani ya maana sana hapa, uione Simba ikiwa kwenye ushiriki wa michuano ya kimataifa.
Unatamani kuona Yanga na vilabu vingine kuombea Simba ifanye vizuri ili iweze kutuwakilisha vizuri michuano ya kimataifa?
Sijaelewa swali.
Unatamani kuona Yanga pamoja na vilabu vingine hapa nchini vikiomba dua Simba endelee kufanya vizuri ili kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa?
Hatuhitaji dua zao, tunajitosheleza. Simba tuko wengi sana my brother. Kila mwana Simba akipiga goti kwa Mungu muumba, Dua yetu itakubalika na tutafanya vizuri tu, hatuhitaji msaada wa dua. Tunashukuru sana. Asante mashujaa wetu, asante kwa kutoa jasho, asante kwa kupambana, asante kwa kuipigania Simba, asante kwa kuifanya Simba irejee kwenye heshima yake. Lakini kwa pekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa Simba pamoja na yote, lakini bado wako nyuma ya timu yao, na hiyo ndio spirit ya timu kubwa. Tuendelee kupambana, vita bado inaendelea.
Wewe ni sehemu ya uongozi, na kabla ya mchezo huu, yapi pengine kama viongozi mlijipanga katika kuwaambia wachezaji kwenye kurejesha furaha kwa wanasimba?
Kikubwa ni kuwajenga tu kisaikolojia kwamba yaliyopita tuachane nayo. Tusianze kukaa tumefungwa, tumefungwa, tumetoka sare, tuachane na hayo. Sisi kama uongozi hatuwalaumu kwa yaliyotokea kwa sababu tunafahamu ndio maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo na nyinyi wachezaji mnapaswa kuyasahau hayo, mnapaswa kuachana nayo hayo. Sasa mjikite kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Wakatuelewa wachezaji, yaliyobaki mengine ya kiufundi tukamwachia mtaalam Pablo Franco Martin na Selemani Matola, wamefanya kazi yao ya kifundi na hii leo tumepata ushindi wa kwanza wa msemaji.
Msemaji, kuna kauli uliitoa na wengi iliwastua, wakasema kama aliyekuwepo kileleni ni wananchi basi hakuna tatizo. Oya wewe. Ulitoa kauli na iliwastua wengi, ukasema kwamba kama waliokuwepo kileleni ni wananchi basi hakuna tatizo, labda ingekuwa timu nyingine Dodoma Jiji ama Lam. Kwanza mashabiki wa Simba wanahitaji kufahamu huku kujiamini kulitokana na nini, ili hali mpinzani aliyekuwa pale juu alikupita kwa alama nyingi kidogo.
Tuwe tuna hesabu pia na raundi ambayo tuliopo. Tupo raundi ya 14. Nilitoa hiyo kauli tukiwa raundi ya 13. Bado kuna mechi 17 mbele. Ni jukumu la kila mmoja kushinda mechi zake, alafu mwisho wa siku tutaenda kuangalia hesabu zinasemaje. Kwa hiyo hatuna mashaka. Yaani sasa kama yeye ndo anaongoza ligi, sisi tusicheze kwa sababu anaongoza pointi 10? No. Kwa sisi tunawekeza juhudi kwenye mipango yetu, kwenye mbinu zetu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Mwisho wa siku tutakaa tuangalie baada ya raundi ya 30 gap la pointi 10 litakuwepo.
Ahmed, leo hatimaye umetazama Simba ikipata ushindi wake wa kwanza ligi kuu toka umekuwa msemaji.
Yeah.
Kwanza umejisikia raha kiasi gani?
Raha nzito, raha kubwa kweli kweli. Yes, ni ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu ya NBC tangu nimeanza kibarua hiki. Ni takriban mwezi mmoja. Nilianza tarehe 3 na ushindi wa kwanza wa Simba kwenye ligi kuu umepatikana tarehe 3. Nasema asanteni sana wachezaji, asanteni sana mashabiki, lakini kila mmoja ambaye amehusika kwenye upatikanaji wa ushindi huu tunasema asante sana. Binafsi nimejisikia faraja, nimefurahi kweli kweli. Wale nuks waliokuwa nasema nina gundu limewashuka.
Ahmed, baadhi ya mashabiki hawajaridhishwa na namna ambavyo timu imecheza leo, japokuwa imepata pointi 3. Na ushindi umepatikana kwa njia ya penalty. Kwa ukubwa wa Simba wenyewe wanaamini na performance ya Prisons msimu huu ambapo haiko vizuri sana sababu inashika mkia, walitegemea pengine Simba ingepata ushindi wa magoli mengi zaidi.
Yep.
Kwako una nini la kuzungumza kuhusiana na mitazamo hii ya baadhi ya mashabiki?
Kwanza, penati ni sehemu ya mchezo. Ukipata ushindi kwa penati, maana yake umepata ushindi kwenye sehemu ya mchezo, na uzuri penati yenyewe ni ya ukweli. Wanasimba of course kuna kitu fulani wamezoea hivi kutoka kwa wachezaji wao au kutoka kwa Simba. Kuna wakati hawakipati, lakini si muhimu zaidi. Wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Ni muhimu tukaupokea huu ushindi, ni ushindi ambao unatupa alama tatu, lakini kubwa kabisa wanapaswa kuelewa wana Simba, ratiba imebana mno. Kwa mwezi huu peke yake, mwezi wa pili, tuna mechi 6 ngumu, tuna mechi nyingi kuliko watu wengine wote, alafu ni mechi ngumu, sio hizi za nini. Leo tuna mechi na Prison. Tukitoka hapa tunapumzika masaa machache kweli kweli, tuna mechi na Mbeya Kwanza. Tukitoka hapo tunapumzika masaa mengine machache, tarehe 16 tuna mechi na Ruvu Shooting. Tukitoka hapo tunasafiri tarehe 20 tuna mechi, tarehe 16 kwanza tuna mechi hapa tena tarehe 20. Kwa hiyo msingi tuna mechi nyingi ambazo kuna wakati unaweza usipate ile burudani ambayo unaikusudia, lakini mwisho wa siku umepata nini baada ya matokeo? Umepata baada ya mechi umepata alama tatu, ndio kitu muhimu zaidi.
Mchezo uliopita mwenyekiti wa bodi mstaafu na mwekezaji wa klabu ya Simba, kuna baadhi ya tweets zilitoka katika page yake ya Instagram. Baadhi ya watu wakaanza kuhoji huenda Simba kuna tatizo. Labda alikuwa anamaanisha nini wewe ambaye uko sehemu ya uongozi?
Mwekezaji ni mtu wa juu sana eh? Kwa hiyo ni washauri tu, ukiona ametweet mfuate inbox umuulize kuna nini.
Lakini msemaji ndio anaunganisha kati ya mashabiki na mwekezaji wao.
Ni tweet, ni account yake binafsi, mfuate umuulize.
Kuna taarifa imetoka kwa upande wa CEO, kama nitakuwa nimekosea utatusahihisha, kwamba amepata mwaliko wa kwenda kwenye fainali za AFCON. Ikoje hii? Lakini pia kama club nyinyi mnajivunia nini kuhusiana na hili?
Yes, ataniambia vizuri zaidi kesho kuhusiana na huo mwaliko, lakini kwa Simba hatushangai kumuona CEO wetu anapata mwaliko huo. CAF kila wakiangalia Tanzania wanaiona Simba. CAF kila wakiangalia Tanzania kiongozi gani makini wanamuona Barbara. Kwa hiyo sishangai kwa yeye kupata mwaliko, sababu CAF ni watu makini na wangependa kufanya kazi na watu makini. Hii haiji bahati mbaya, haiji bahati mbaya, inategemea na vile ambavyo mtu una uelewa wako mpana. Kwa hiyo CAF, CEO Barbara amekuwa akifanya kazi na CAF, kwa hiyo watakuwa wamejiridhisha kwamba huyu ni msahihi wa kumwalika, haalikwi kila mtu.
Pengine sasa mikakati kama klabu ama kuna chochote ambacho mnaenda kukaa nacho? Wewe mjomba, tunafanya kazi.
Tuendelee.
Pengine kama klabu kuna mikakati labda mmepanga akifika Cameroon kuna 1 2 3 kwa ajili ya kurepresent Simba.
Tutaenda kupanga, lakini ni mwaliko, maana yake anakwenda kuangalia finali ya AFCON. Sina shaka akikutana huko na viongozi wakubwa wengine wa Afrika na FIFA kwa ujumla. CEO wetu ni mtu mjanja, mtu makini, mtu connect dots, haendi tu sehemu ili mradi amefika pale akimbilie kimbilie kula. Ni mtu ambaye mtu wa mipango.
Wanaokimbilia kula.
Ni mtu wa mipango, ni mtu madhubuti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kualikwa kwake huko kutakuwa kuna manufaa makubwa kwake binafsi na Simba Sports Club.
Wapo wanaokimbilia kula?
Mimi nazungumzia CEO wangu bwana Barbara Gonzalez.
Bwana, tukushukuru.
Asante sana.
Asante.